Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Tunafahamu kile ambacho kilijiri siku ya jana. Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, haijafanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali dhidi ya Morocco, imetolewa kwa bao 1-0. Na tayari niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni Alex NGEREZA kwa ajili ya kuchambua mchezo kwa namna ambavyo ameutazama yeye. Lakini kubwa zaidi pia tutaangazia kile ambacho kinaendelea hapa kwetu Tanzania. Tunafahamu asubuhi ilitoka taarifa kutoka klabu ya soka Singida Black Stars kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Miguel Gamondi sasa hivi ni amehamishiwa majukumu na kocha mkuu anakamata David Ouma. Nitakuwa naye hapa mchambuzi wa soka nchini Alex NGEREZA kwa ajili ya kutazama kile ambacho Singida Black Stars wamekiamua kwa hivi sasa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji. Heri ya mwaka mpya.
Aya, nzuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri. Mambo safi.
Safi. Sawa, tuanze kwa kutazama kile ambacho kilijiri siku ya jana kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Morocco. Licha ya kupoteza, lakini Watanzania wengi malalamiko yameenda kwa mwamuzi. Pengine kile ambacho amekifanya mwamuzi alikuwa sawa au kuna kingine tofauti?
Mwamuzi amefanya makosa kidogo, hatuwezi kuliondoa hilo. Kuna makosa kidogo ambayo ameyafanya mwamuzi, lakini sisi tumefungwa kwa sababu tumekosa ubora kwenye matukio fulani fulani. Ina maana hata kama mwamuzi angetupa hizo favor na nini, lakini bado sisi tulikuwa na nafasi ya kuimaliza mechi mapema, ila kwa sababu hatukuwa na ubora kwenye maeneo fulani fulani ikasababisha tushindwe kuimaliza mechi mapema. Kwenye mechi ya jana Taifa Stars ndio ilipata nafasi nzuri zaidi kuliko hata Morocco. Nafasi ile ya Simon Msuva na nafasi ya Faisal Salum zilikuwa nafasi nzuri sana. Kama tungezitumia vizuri zile nafasi, hata kama mwamuzi angewapendelea Morocco kama ambavyo ilikuwa inaonekana, bado tulikuwa na uwezo wa kwenda kushinda ile mechi. Lakini kwa sababu hatukuwa na ubora kwenye matukio fulani fulani uwanjani, ile ikasababisha Morocco kwenye nafasi moja ambayo haikuwa nafasi kamili, lakini waliipata kwenye eneo zuri wakaitumia vizuri, ikawaweka mbele kuliko sisi. Kwa hiyo mwamuzi ni kweli amefanya makosa kwenye matukio fulani fulani, lakini bado sisi hatukuwa na ubora wa kuwafunga Morocco. Ndio maana hata kwenye nafasi chache ambazo tulizipata bado tulishindwa kuzitumia vizuri. Lakini wao wamepata nafasi moja, tena nusu nafasi, sio nafasi kamili ile. Kwenye ile engo ambayo Ibrahim Diaz alikuwepo ilikuwa ni very tight, lakini aliweza kuitumia na wakapata bao. Ni kwa sababu ya ubora walionao Morocco kwa mchezaji mmoja mmoja. Eneo lile lile pale pale alipokuwa Ibrahim Diaz pale, inawezekana ukamweka Charles Mumba pale au Simon Msuva na akashindwa kufunga kwenye eneo lile lile. Kwa hiyo tukubali kwanza kwamba Morocco wametuzidi ubora bila kujali nini mwamuzi alikifanya. Sisi wa Tanzania ni wepesi sana kutafuta sababu ya kujitetea. Makosa ya uamuzi tumeyageuza kuwa sababu ya sisi kupoteza dhidi ya Morocco. Kwa tunaamini kwamba tulikuwa na uwezo wa kuwafunga Morocco, lakini ni uongo.
Sio kweli.
Hatukuwa na uwezo wa kuwafunga Morocco.
Kwa namna ambavyo imecheza kwa Taifa Stars jana.
Okay, tumecheza vile. Tumepata nafasi mbili, kwa nini hatujazitumia? Nao kwa mwamuzi amechangia? Mwamuzi hajachangia. Tumekosa wenyewe. Si ndio eh? Nafasi pekee ambayo tunasema mwamuzi angetupa tungeshinda au tungeenda ku level scoreboard ikawa sare ikawa 1-1, ni mkwaju wa penalty ambao ule alitunyima mwamuzi. Lakini ukiondoa ule mkwaju wa penalty, hebu niambie tukio gani lingine ambalo tungesema okay, mwamuzi angetupa hiyo favor tungeshinda mechi? Hakuna. Kwa hiyo ni tukio moja pekee la penalty, na tungeshinda ile penalty ingekuwa sare ni 1-1. Tungeenda nini? Matuta, ambao matuta tungejua nini kingeenda kutoka, hatujui. Umeelewa eh? Hatujui nini kingeenda kutokea. Sasa tusitabiri matokeo kwamba tungeshinda. Tuzungumze kwenye kile tulichokiona pale, ambacho tunakiona pale. Taifa Stars hata kama mwamuzi amewapendelea Morocco, lakini bado tulikuwa tunaweza kuwafunga kwa sababu tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Kama tungekuwa bora kuliko Morocco, nafasi ambazo tumezipata tungeweza kuzitumia na tungeshinda mechi. Kwa hiyo ile tusifanye kuwa sababu na tusione kwamba kwa sababu mwamuzi aliwapendelea Morocco basi tulikuwa na kila sababu ya kushinda mchezo. No, tukubali kwamba tumezidiwa, tujipange kwa ajili ya AFCON inayokuja. AFCON inayofuata tunaandaa sisi, si ndio eh? Sample ya michuano ambayo tunaandaa sisi inatokea pale Morocco. Yaani sample yake ni ile pale. Sasa tunatakiwa kwanza TFF kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali waichukue kwanza ile tukio zima la AFCON kuanzia mwanzo mpaka mwisho, waje walikopi, wajue namna ya kufanya hapa nyumbani ipendeze kama vile. Baadaye tuhamie ndani ya uwanja. Kile ambacho Morocco amefanya na sisi tukifanye. Sasa tunaamini kwamba Morocco amebebwa na mwamuzi kwa sababu ni mwenyeji.
Maana sisi inatakiwa tubebwe na mwamuzi.
Na sisi wao si ndio watu wanavyoamini kwamba mwamuzi amebeba Morocco kwa sababu ni mwenyeji. Basi na sisi tuongeze mazingira ya kubebwa na mwamuzi kwa sababu tutakuwa wenyeji, tuone namna ya kwenda kufanya. Lakini jana tumepoteza mchezo, tumefungwa bao la halali kabisa, halina makando kando. Tumenyimwa penati, sio? Ambapo penati pia hakuna uhakika kwamba tungeshinda ama tusingeshinda. Tukisema tungeshinda ile penati tunatabiri. Onishi hatujui nani angepiga penati, hatujui matokeo ya ile penati ingekuwa nini. Sasa mimi sitaki kutabiri, lakini mimi nataka kuamini kwamba tumefungwa kwa sababu ya kukosa ubora. Tungekuwa na ubora unaojitosheleza, tungeweza kuwafunga Morocco ndani ya dakika 90. Tulipata nafasi nzuri kuliko Morocco, tulishindwa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo hayo ni makosa ya kwetu sisi. Tuache sababu zingine za kujitetea tetea ambazo sio za msingi.
Sawa, kwa mara ya kwanza tumeshiriki hatua hii ya 16 bora. Pengine inaweza ikawa mwanga mzuri kwa AFCON ijayo kwamba huenda tukafika mbali zaidi.
Of course inaweza kutupa mwanga wa nini tunaweza kwenda kufanya huko mbele. Lakini tukumbuke tumefuzu kama best loser. Tumefuzu kama best loser. Hatujafuzu kama first team kwenye kundi au second team kwenye kundi. Tumefuzu kama timu ya tatu ambayo imepata matokeo mazuri lakini imeshindwa kuongoza kundi au kushika nafasi ya pili kwenye kundi. Kwa hiyo inapewa nafasi ya upendeleo ya kwenda hatua inayofuata. Ndio kilichotubeba. Si ndio? Hicho ndio kilichotubeba. Ingekuwa sio hivyo tusingeenda hatua 16 bora. Kwa hiyo wakati tunajipongeza tukumbuke pia tumefuzu kama best loser. Hatujafuzu kama first team au second team kwenye kundi.
Hapo hapo watu wanachukulia mfano wa Ivory Coast, nayo iliwahi kupita kama best loser na ikaenda kucheza paka nusu finali kama sikosei.
Walichukua ubingwa Ivory Coast.
Walichukua ubingwa.
Na
Wanasema sasa hiki ambacho kimeonekana kwa Ivory Coast na sisi pia tunaweza tukakifanya.
hatujafanya sasa, ndio hivyo kimetoka, tumeshatolewa kwa sababu Ivory Coast ilikuwa ni AFCON iliyopita ambao ilichezwa nyumbani kwao pale Ivory Coast. Na ile finali zilifanyika 2023. Walifuzu kama best loser na wakaenda hatua, wakaenda kubeba ubingwa kwa sababu finali pia zilikuwa nyumbani kwao. Ila best loser ni kanuni. Kwa hiyo sio kwamba alipewa nafasi kwa sababu ni wenyeji, no, ilikuwa ni kanuni. Na hiyo kanuni ndio ambayo pia sisi imetusaidia kwenda kama best loser, si ndio maana yake? Kwa hiyo sisi tumeshindwa kuitumia nafasi vizuri, lakini wenzetu Ivory Coast waliitumia vizuri. Sasa ukiwa huna wachezaji bora, hata kama utapata nafasi, huwezi kwenda popote. Ndio kilichotukuta sisi. Hatuna wachezaji bora, ndio maana hatujaweza kwenda popote. Ila tuna uwezo wa kuwa na wachezaji bora siku zijazo. Kwa hiyo tukijiandaa vizuri, AFCON inayokuja tutakuwa na wachezaji bora zaidi. Tutaweza kwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa nini nasema tukumbuke kwamba tumefuzu kama best loser? Kwa sababu best loser ni nafasi ambayo inatokea kutokana na alama ambazo wenzenu wamezikusanya kwenye kundi. Kwa hiyo tuende kwenye michuano tukiwa tunajua kwamba bado tumeenda hatua 16 bora bila kushinda hata mechi hiyo, na tumefuzu kama best loser, ili tujiandae vyema na mechi na mashindano yanayokuja, kwamba tufuzu tukiwa first team kwenye kundi au second team kwenye kundi. Hiyo itatusaidia zaidi, na hata tukijinasibu kwamba tumeenda kucheza robo finali tunakuwa tunavimba kweli kweli, kwa sababu kweli kwenye kundi tumegaragaza watu vya kutosha. Lakini hivi tumegaragazwa vya kutosha na tumeenda hatua 16 bora, bado tujisifie, tujiwekee mipaka. Tunasema ukimsifia sana mtu kuna uwezekano akaharibu. Kwa hiyo Taifa Stars tusisifie sana, tuiache kama ilivyo. Tuwape pongezi ya kawaida ili kwenye tournament inayokuja waweze kutulipa, waweze kutufanyia vizuri zaidi. Simlaumu mchezaji yoyote, silaumu benchi la ufundi kwa tulichokipata, tulistahili kukipata, lakini tupunguze kujisifia. Sawa eh? Tujiandae zaidi na AFCON ijayo. Ishu ya mwamuzi, kulalamikia mwamuzi ndiyo imeshatokea. Sawa? Na kama imeshatokea, there's no way unaweza ukabadilisha kitu. Tayari imeshatokea. Lakini tuje tu kibinadamu. Ukiwa pale Morocco, mpaka vituo vya treni, vituo vya mabasi, vyote vimepigwa chapa za nini? Za AFCON.
Yote niambia kwa uwekezaji ule kweli wanyongo na mwamuzi ni ngumu. Umenielewa eh?
Kuna favor ambayo imefanyika.
Of course hiyo lazima tu itakuwepo. Yaani tunasema kuna msemo unasemaga sijui nini mtu wa nyumbani sijui anatunzwa sijui nini eh? Something like that.
Mcheza kwao tu.
Mcheza kwao hutunzwa. Wamefanya uwekezaji mkubwa pale Morocco. Kuna mtu mmoja anaitwa Fouzi Lekjaa. Yule Fouzi Lekjaa ni rais wa shirikisho la Morocco, lakini ni makamu wa kwanza wa rais wa CAF. Sawa eh? Ni makamu wa kwanza wa rais wa CAF. Sasa yeye pia ndo anaandaa AFCON. Atashindwa kufanya namna hivi? Alafu yeye mtu wa mpira wa muda mrefu, ukiacha tu yeye kuwa rais wa shirikisho, lakini pia Fouzi Lekjaa ni ndo mmiliki wa klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo ni mtu ambaye siasa za mpira pia anazijua, anajua namna ya kudili na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tumeshatolewa kwenye michuano, tujiandae kwa ajili ya michuano ijayo. Hata tukilaumu tutalaumu, lakini hakuna ambacho tutafanyaje, tutabadilisha. Cha msingi tujiandae na AFCON inayokuja. Hiyo itatusaidia zaidi kuliko kuendelea kulalamika, kwa sababu hata ukilalamika hamna mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kwenda kutokea.
Hata tukilalamika hakuna mabadiliko.
Yeah.
Sawa, tuachane na haya ambayo yametokea jana. Leo asubuhi Singida Black Stars imetoa taarifa kuhusiana na mabadiliko ambayo wameyafanya kwa benchi la ufundi. Miguel Gamondi amebadilishiwa majukumu. David Ouma aliyekuwa kocha msaidizi amekuwa kama kocha mkuu na kuna mwingine kocha ambaye ameingizwa pale Mtunisia, alafu Miguel Gamondi yeye amesalia kama mkurugenzi wa ufundi. Kwa mabadiliko haya kwa Singida ambayo tumeishuhudia kwenye michuano ya CAF, lakini pia kwa jinsi Miguel Gamondi alivyoiongoza Singida mpaka kutinga hatua ya makundi, kwa mabadiliko haya ambayo yamefanyika, tutarajie nini hasa?
Au Singida wamechukizwa na Gamondi kuvaa vizuri, mbona wamemtoa tu eh? Au wamechukizwa? Maana Singida wasio akasema labda wameamua kumwacha mwalimu Gamondi kwa sababu alifanya vizuri na Stars, kwa sababu sijaona taarifa ya TFF kumwajiri Miguel Gamondi moja kwa moja. Sijaiona hiyo taarifa. Sasa inawezekana kuna mazungumzo ya siri, inawezekana.
Wamesema kwamba wanatoa fursa, wana hiyo nafasi ya kuruhusu mamlaka husika kumchukua Gamondi kama kocha wa Taifa Stars.
Sasa wao wako tayari kumwachia mwalimu, lakini TFF bado hawajatuambia kama wanamtaka ama hawamtaki. Kwanza mimi sitamani TFF wampe mkataba wa kudumu Miguel Gamondi kwa kipindi hiki. Natamani kwanza TFF wampe nafasi Miguel Gamondi ya kuendelea kuwa caretaker kwenye timu ya taifa walau hata kwa miezi mitatu minne mbele, ili kuangalia je, alichokifanya kwenye michuano ya AFCON ana uwezo wa kuendelea kukifanya kwenye michezo mingine ama kwenye mashindano mengine. Consistency itakuwepo? Kama itakuwepo basi apewe timu, kama isipokuwepo basi asipewe, aondoke, alete mwalimu mwingine. Kwa nini nasema hivyo? Gamondi amefanya vizuri kwenye michuano ya AFCON, michuano ambayo kisaikolojia kila mtu anatamani kushiriki, wachezaji wote, kila mmoja anatamani kushiriki na kila mmoja anatamani kwenda kufanya vizuri kwenye michuano. Kwa hiyo inawezekana matamanio ya wachezaji kwenda kufanya vizuri kwenye michuano husika yamemsaidia Gamondi yeye kwenda kufanya vizuri kama coach, kwa sababu wachezaji kufanya vizuri, wakipania na wakafanya vizuri, maana yake pongezi inakuja kwa nani? Kwa kocha. Sasa kupania kwa wachezaji wa Stars kwenda kufanya vizuri kunawezekana kumembeba nini Gamondi, kwa sababu hata ukiangalia kimbinu Hemedi Morocco hana tofauti na nani na Gamondi kwenye ule muundo wa timu kucheza. Wote wamecheza na mabeki watano. Hata Selemani Morocco amecheza na mabeki wangapi? Watano, sio? Katikati viungo watatu, washambuliaji mbele wawili, ambao wale washambuliaji wa mbele mmoja anakuwa kama kiungo fulani na mmoja ndio tu anakuwa mshambuliaji wa kati. Kwa maana ule mmoja wa mbele anakuwa anapanda na kushuka. Kimfumo wote walikuwa na matumizi sawa ya wachezaji, lakini majukumu ndio yalikuwa yanatofautiana kwamba wewe labda Job utacheza beki wa kulia, wakati wa kulia, lakini utafanya 1 2 3. Baka utacheza labda beki wakati wa kushoto, lakini utafanya 1 2 3, na make sure kitu fulani na kitu fulani hakitokei, hakikisha unafanya hiki na hiki na hiki, kwamba kwenye yale majukumu madogo madogo ndio walikuwa wanatofautiana kidogo. Lakini ukiangalia kwenye na mfumo wote kunacheza na mifumo ambayo inafanana. Lakini turudi kwenye mechi ambazo sio za kirafiki, sio za mashindano ya AFCON. Tulicheza mechi dhidi ya Iran, tukacheza mechi dhidi ya Kuwait. Hizi mechi ngapi? Mbili. Gamondi aliruhusu mabao mangapi kwenye hizo mechi mbili? Zaidi ya magoli 4 kwenye michezo miwili aliruhusu, si ndio eh? Haya, kwenye AFCON kwenye michezo minne karuhusu mabao 5. Manake kwenye kufungwa Na yeye anaruhusu mabao mengi kufungwa, lakini hatuyatazami kwa sababu kafuzu kwenda robo fainali. Kwa hiyo kufuzu kwenda robo fainali kusiwe sababu ya kumpa timu. Tutazame hizi details ndogo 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 kabla ya kumpa nafasi ya moja kwa moja. Sisi wa Tanzania ni wepesi sana wa kusahau yaliyopita, ila ni wazuri kwenye kusifia pia, kwamba inawezekana kitu hicho kikawa kimefanywa na mwalimu aliyopita, lakini wakakisahau, wakakumbuka kipi ambacho kinafanana na kile cha zamani kimefanywa na mwalimu wa sasa. Ndio maana leo hii Gamondi anaonekana mbora kuliko Hemedi Morocco. Lakini ukiangalia kilichobadilika tu ni ile discipline pia wachezaji. Hiyo kaibadilisha sana Miguel Gamondi, kwamba wachezaji wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana kwenye nafasi ambazo wanafanyaje wanacheza. Onicho huko nyuma tulikuwa hatuoni ile nidhamu ikiwa kubwa kwa kiwango hicho. Sasa hivi imeongezeka, ndio kitu pekee ambacho unasema sasa hiki kweli Gamondi kakileta ndani ya timu. Lakini kuhusu muundo wa uchezaji, majukumu, yes, tunaona wachezaji wana perform kwenye level fulani ambayo inakupa matumaini, si ndio eh? Lakini naamini kwamba hawa watu wawili hawajatofautiana pakubwa. Walau discipline kwa Stars imekuwa kubwa kwa sababu ya Gamondi, hiyo nakubali moja kwa moja. Lakini kuhusu kumpa timu yani kumpa timu moja kwa moja, tulivutie spidi kidogo, Tuchukue muda kidogo.
Tuchukue muda. Vipi kwa Singida Black Stars kwa sasa?
Kwa Singida wao ni kawaida yao kwanza Singida kubadilisha makocha. Hiyo ni kawaida yao. Hiyo ni kawaida yao.
Kuwatoa.
Kuwatoa wao Singida ni kawaida yao kubadilisha makocha. Wala hilo sikuwa na hali nishangazi. Sasa inawezekana labda wao wenyewe pia kwa hamtaki Gamondi huko nyuma wametumia kama advantage kwamba okay, kafanya vizuri, Mungu tumuache aondoke. Wakati mwaka jana wanacheza fainali ya kombe la FA pale Zanzibar, Singida na Yanga, kuna kiongozi mmoja, ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi, ambayo yes, mko mwaka jana, mwaka jana. Kuna kiongozi mmoja wa Singida alisema Gamondi ni mtu ambaye hafai kabisa kuwepo kwenye mpira wa Tanzania. Lakini sasa hivi kiongozi huyo huyo ndo anamsifia Gamondi kwa sababu aligombanaga na kiongozi mmoja ya kiongozi wa benchi la ufundi la Singida. Leo ndo anaongoza nini? Bado huyo kiongozi yuko Singida, lakini alisema hafai kukaa kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu ya tukio lile. Lakini leo yupo pale na anafanya kazi na Gamondi. Sasa inawezekana kuna sababu vingine ambavyo vimepelekea wao kutaka kumuondoa Gamondi kwenye benchi, si ndio eh? Lakini wanaitumia kama nini? Kama njia ya kumtoa mwalimu pale kuleta mwalimu mwingine, inawezekana. Sawa eh? Lakini pia cha kujiuliza, kwa nini Singida wametoa taarifa mapema? Mechi si imeisha jana. Leo mbona wametoa taarifa leo? Kuna nini hapo? Labda TFF pengine pia amewasiliana na Singida kutaka kumchukua. Lakini hata kama TFF inamtaka, anaweza kuhudumu Singida na kwenye klabu yake. Kote anaweza kuhudumu.
Ndio maana akaiwa kama mkurugenzi wa ufundi.
Anaweza kuhudumu kote. Ila Singida amemweka kama nani? Kama mkurugenzi wa ufundi. Vyeo ambavyo kwenye mpira wetu havifanyagi kazi.
Si anasimamia?
Ni sawa, lakini vyeo havifanyagi kazi. Si washakutaga watu wengi wakawa makurugenzi wa ufundi kiko wapi? Wengi kina Mgunda washaitoga wakurugenzi wa ufundi kwa Coast, si Simba. Watu wengi tu, si ndio eh?
Kwa hiyo iko ni cheo tu.
Ni cheo tu ambacho ni hewa, yani ni cheo ambacho kwetu kwenye mpira wetu kwenye ngazi ya vilabu hakifanyi kazi. Kwa sasa kama kwa Singida kitaanza kufanya kazi, basi itakuwa ni klabu ya kwanza kwa mkurugenzi wa ufundi kufanya kazi nayo takiwa. Papa Mwinyi Zahera ashai kutajwaga kama mkurugenzi wa ufundi wa timu fulani kubwa hapo. Ushaona akifanya kazi? Na aliondokaje ulikuwa unajua? Si aliondoka tu kimya kimya, sio? Kwa hiyo hata sasa hivi Gamondi anatajwa kama mkurugenzi wa ufundi wa Singida Black Stars. Hatubishani nao, lakini kwa experience yangu hicho cheo kwenye mpira wetu akifanyagi kazi kwenye ngazi za vilabu. Mara nyingi hao watu wanaweka tu kama kivuli, baadaye piu piu anapotea, anaondoka. Kwa hiyo tusubiri. Labda TFF atamtangaza kuwa kocha mkuu, inawezekana. Lakini mimi kwa kweli natamani waendelee kumpa zaidi muda wa kumtazama kwenye national team. Hii performance ya michezo minne ya AFCON isitupe sababu ya kumwamini Gamondi na kumpa nafasi ya kuwa kocha mkuu, alafu baadaye tukaanza tena kupata shida kuvunja naye mkataba. Mimi natamani wampe kidogo nini? Muda, yes, wa kumtazama zaidi.
Sawa, tuachane na habari ya Singida Black Stars, turudi kwenye usajili ambao umefunguliwa siku chache tu.
Simba Sport Club hivi sasa bado ina shida au tatizo sehemu ya golikipa. Alikuwa anategemewa kipa namba 1 Musa Pinpin Kamara, anaugulia majeraha, lakini Yakubu Suleimani naye aliumia naye kwenye majukumu ya Taifa Stars. Sasa hivi tunaweza tukasema sasa hivi yupo Hussein Abel ambaye naye sio tegemeo kwa Simba. Tunaelekea kwenye mashindano. Walitoa taarifa za ndani kabisa, inasemekana wamegonga hodi pale Singida Black Stars, wamegonga hodi Mashujaa kwa Patrick Mundhari pamoja na Pamba Jiji kwa Yona Amos. Kwa kiwango cha Simba na sehemu ambazo wanaenda kufanya mawasiliano kwa ajili ya kupata kipa, pengine inaweza ikawalipa kuelekea mashindano makubwa ya kimataifa.
Kwanza kwa level ambayo Simba wamefikia, sioni kama kuna golikipa wa ndani ambaye anaweza kuhimili ile pressure iliyopo Simba, na sioni kama kuna golikipa wa ndani ambaye ana quality ile ambayo Simba wanahitaji kwenye eneo la goalkeeping kwa sasa. Au kina Yona Amos nani ni magolikipa wazuri, lakini Simba walishavuka kwenye level ya magolikipa wa aina hiyo. Simba inahitaji magolikipa wa level ya juu zaidi. Yaani Simba inahitaji golikipa wa level ya kina Djigui Diarra, sio? Kwa hiyo kutaka kuwachukua tu kama kina Yona Amos kina nani ni kupoteza tu muda au ni kujiongezea matatizo ambayo sio ya lazima. Wao sasa hivi wanataka kupata golikipa, na hili nilisema tangu msimu uliopita. Tangu msimu ujaza niliwasema kabisa, Simba atafute golikipa kusaidia na Musa Pinpin Kamara.
Ililetwa Yakubu
Yaani Yakubu ndio ni golikipa mzuri. Sasa Yakubu si ndio wao kina Yona Amos? Yaani unataka golikipa wa daraja la juu. Golikipa wa daraja la juu.
ambaye atafanana ubora na golikipa namba 1
Sasa ukimwangalia tu Kamara na Yakubu wameachana mbali, si ndio? Na sasa hivi wakuwachukua kina Yona Amos sio kina nani? Yes, ni magolikipa wa ndani wazuri. Lakini kwa level ambayo Simba amefika, hao ni magolikipa wa level ya chini. Simba inahitaji golikipa wa level ya juu zaidi. Kwa hiyo sasa hivi Simba watafute golikipa tu wa kimataifa mzuri. Kwa sababu hakuna wakati kwamba ya Musa Pinpin Kamara atarejea lini. Wachukue golikipa mmoja wa kimataifa, wampe hata mkataba wa miezi 6 ili wamalize msimu. Baadaye watazame sasa Kamara atakuwa amerecover vipi, kwa sababu Kamara atatoka kwenye majeraha, lakini akirejea kutoka kwenye majeraha anaweza asirudi kwenye ubora ule ambao alikuwa nao kabla hajapata majeraha. Sasa asiporudi kwenye ubora ule, manake bado Simba wanakuwa kwenye changamoto zile zile. Ukumbuke hata Aishi Manula alipata majeraha na alivyopona hakurudi kwenye ubora ule ambao alikuwa nao, ikawalazimu Simba kwenda kutafuta golikipa mwingine. Kwa hata Yakub, hata Musa Pinpin Kamara anaweza akarejea, lakini asirejee kwenye ubora ule ambao alikuwa nao kabla ya kupata nini? Majeraha. Sasa ili klabu isibeti, isicheze kamari hapo, iingie tu sokoni, itafute golikipa ambaye yuko active, ambaye yupo anafanya vizuri kwa sasa wa kimataifa, wamchukue wamweke pale, au kina Yona Amos kina nani, au kama wanataka kuwasajili wawasajili mwishoni mwa msimu ili wapate muda wa kuwatengeneza vizuri.
wa kimataifa.
Yupo Aboutwalib Msheri pale Simba, pale Yanga. Ana zaidi ya miaka 3 sasa, hapati nafasi ya kucheza. Lakini ukimtoa pale Yanga ukampeleka timu kama Pamba, anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Ukimpeleka Mashujaa anaanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Ukimpeleka timu yoyote anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Kasoro Simba na Azam FC, si ndio? Lakini timu zingine zote anaanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa nini hachezi pale Yanga? Kwa sababu kuna golikipa bora zaidi kuliko yeye. Sasa Simba anashindana na nani kwenye ligi kuu? Ana mpinzani wake mkubwa ni Yanga. Yanga na golikipa mkubwa wa kimataifa. Tayari safu yake ya ulinzi imeimarika kuanzia golini. Simba nao anatakiwa kutafuta golikipa wa kimataifa ambaye ataanza kuimarisha Simba kuanzia wapi? Golini, na waboreshe pia na maeneo mengine ya wapi? Ya mbele. Wakileta golikipa wa kuungaunga, maana yake wanakuja kuongeza matatizo ndani ya timu. Umenielewa? Yona Amos hana tofauti na Hussein Abeli.
Kweli.
Muntari hana tofauti na Hussein Abeli. Yes, ni level zile zile. Hawana tofauti hawa.
Yona Amos alimaliza na clean sheet nyingi kidogo.
Kwa sababu alipata nafasi ya kucheza sana. Sawa eh? Hata Hussein Abeli wakati yuko prison alimalizaga msimu akiwa na clean sheet nyingi kabla ya kwenda KMC. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa wale Simba watafute golikipa mzuri wa kimataifa ambaye ataendana na level ya Simba. Wakimpata huyo watakuwa wametibu tatizo la kwanza. Watafute beki wa kushoto bora mwenye level ya Mohamed Hussein. Hasa kwa ndani hapa hatapata, waende wavuke hii mipaka. Watafute beki wa kushoto mmoja mashine ya maana waiweke pale. Sawa? Watafute beki mmoja wa kati mashine ya maana kimataifa wamlete, wamweke wapi? Pale. Sawa?
Watafute kiungo mshambuliaji huyu mmoja.
Washambuliaji wote waliokuwa nao.
Kiungo mshambuliaji huyu mmoja wa maana, sio kina Neo Maema, mwingine wa maana kabisa, wamuweke pale, watakuwa wameweza kazi. Eneo la kushambulia sina shida na Jonathan Sowah, Steven Desse Mukwala, Selemani Mwalimu, wanatosha kumaliza msimu. Wapate kiungo mshambuliaji huyu mmoja, watakuwa wamemaliza kazi. Swala la kusema sio ukachukue Yona Amos sijui nani, achana naye, mrudishe Ali Salim. Yani ili tofauti Simba aende kumchukua Hussein Abeli au nani Yona Amos au Patrick Muntari, wamchukue wamrudishe Ali Salim pale Simba. Atawasaidia kuliko hao kina Yona Amos. Kwanza Ali Salim ana experience na Simba, anaijua Simba vizuri. Anajua pressure ya Simba vizuri. Ameshacheza robo finali kadhaa akiwa na Simba, akiwa golikipa. Kama unakumbuka msimu wa mwaka juzi Simba anatolewa na Wydad Casablanca, yeye ndo alikuwa golini. Si ndio? Amedaka national team tena kwenye mechi zenye pressure kubwa. Kwa hiyo Simba kama wanataka golikipa wa ndani wasihangaike, au kina Yona Amos, kina Sule Muntari, sio nani, waachane nao. Mrudishe Ali Salim golini pale, tulia. Kwa sababu pia Simba walimtengeneza wenyewe. Kwa nini leo wahofie kumrudisha kwenye timu? Wamrudishe kipindi hiki cha dakika za jioni hiki, akae pale, aisaidie timu yake mwishoni mwa msimu, anarudi kama ni kuachana nao, anaachana naye mwishoni mwa msimu.
Hapo kwenye kurudisha wachezaji umenikumbusha kitu pia. Sasa hivi inasemekana Clatous Chota Chama huenda tukamshuhudia akarudi Msimbazi. Akirudi, ikitokea akarudi, kuna chochote ambacho anaenda kuisaidia Simba?
Sasa mimi nakuambia ukweli. Simba Yanga bado hakuna timu yenye kiungo mwenye ubora na sanaa nzuri ya uchezaji na utengenezaji wa nafasi kama Clatous Chota Chama. Naamini hata Yanga wanatamani kumrudisha Chama, lakini sasa wanashindwa kwa sababu labda ya vitu tofauti tofauti hivi.
Si alipita pale lakini
Of course alipita, lakini nasikia kuna vitu vilitokea hapo katikati, ndio maana akaondoka. Simba wanatamani pia kumrudisha kwa sababu hawana kiungo kama yeye. Lakini wanashindwa kumrudisha kwa sababu kuna vitu vilitokeaga kipindi kile. Unakumbuka kuna wakati alihusishwa na masuala ya upangaji wa matokeo na nini kipindi fulani. Hivyo ndio vinasababisha hizi timu mbili zisimrudishe wapi? Chama pale kwenye timu zao. Ila Chama ukimpeleka Yanga anazima vizuri, ukimpeleka Simba anazima.
alikuwepo pale lakini alikuwa hanzi first 11.
Haanzi first 11 kwa sababu ambazo wao wenyewe wanazijua, lakini sio za kimpira. Angalia baadaye Aziz Ki alivyoondoka, alikuja kufanya nini? Ndio aliongoza kwa takwimu nzuri za utengenezaji wa nafasi, sio? Na hata wakati ambao yupo ni miongoni mwa wachezaji ambao wali create nafasi nyingi ndani ya Yanga kwa muda ambao amepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuna fitna tu zipo kwenye mpira wetu ambazo zinafanyika chini kwa chini. Lakini leo hii mimi nakwambia Yanga, Simba bado hawana kiungo mwenye quality ile ya Chama, mwenye jicho lile la Chama kwenye utengenezaji wa nafasi, mwenye jicho lile la Chama kwenye kunusa hatari kwenye lango la timu pinzani. Bado hakuna. Ila tu kuna kajeuri fulani ka viongozi wa mpira wetu wanako kwamba ameshapita hatuwezi kumrudisha tena. Lakini naamini akirudi Simba anacheza kwenye kikosi cha kwanza, akienda Yanga anacheza kwenye kikosi cha kwanza bila fitina, anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ukiweka zile fitina za mpira wetu zile, hiyo itamtoa kwenye kikosi cha kwanza. Kuna mtu niliwahi kupata taarifa fulani hivi. Kuna mchezaji mmoja aliwahi kuwepo Yanga. Nasikia alikuwa ni kipenzi kikubwa cha baadhi ya viongozi wa Yanga. Huyo ndio alikuwa anasababisha Chama hacheze kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu walikuwa wanachekeana tu uwanjani, lakini walikuwa hawapatani sana. Kwa hiyo ikapelekea Chama asicheze pale. Kuna mtu huyo ni mchezaji. Mwisho wa siku sasa ikabidi maisha yaendelee, alivyoondoka ndo akaanza sasa kucheza sasa, kwa sababu alikuwa ashatofautiana na viongozi, ikabidi afanyeje? Na yeye aondoke. Lakini hata wao wanamtaka pia Chama, Simba pia wanamtaka Chama, lakini wanashindwa kumrudisha sasa kwa sababu sasa ile huyu mtu tushagombana naye tunamrudishaje? Tunamrudishaje?
Akirudi anawasha.
Akirudi anaweza kuwasha vizuri kabisa kabisa bila shida yoyote ile.
Sawa, kwa uchache sana. Kocha mpya wa Simba Steven Barker amesema yeye anaendelea kumwacha Selemani Matola kama kocha msaidizi, na tutafahamu hali ambayo Simba wameipitia kipindi cha nyuma. Malalamiko mengi sana yalikuwa kwa Selemani Matola kwamba makocha wengi wamepita, wanafaa, kwa nini yeye anaendelea kusalia na kila kocha akija anaondoka anamwacha yeye. Huyu pia kamchagua yeye kama kocha msaidizi, pengine tutarajie nini hasa?
Hajaambiwa aseme hivyo kweli?
Kocha ndo kamhitaji.
Ni sawa, yeye kweli hajaambiwa bwana useme hivi. Maana mpira wetu na mambo mengi. Anyway, Matola ni moja ya watu ambao wamedumu Simba muda mrefu. Sawa eh?
Amehudumu Simba kwa muda mrefu sana. Naheshimu uwezo wake kwa sababu nimewahi kumuona akiwa mwalimu wakati ule akiwa anafundisha Lipuli, ambao Lipuli ambayo kina Duchu wale ndo wanaibuka ibuka wachezaji wazuri sana kipindi kile. Kwa mmoja makocha wazuri sana. Amekaa Simba kwa muda mrefu. Kwa bahati mbaya watu wanaona ubaya wa Matola kipindi ambacho Simba inafanya vibaya. Simba ikifanya vizuri hawaoni ubaya wa nani? Wa Selemani Matola. Mimi kwa mtazamo wangu nilitamani pia Simba wamtoe Selemani Matola kwenye timu ili watafute mwalimu msaidizi mwingine mwenye levo ya juu zaidi sawa na makocha wanaokuja wa kigeni.
Kocha wa kigeni amekuja na msaidizi wake, lakini Matola anakuwa kama msaidizi namba 2.
Ni sawa kabisa, naielewa vizuri kabisa. Kwa nini Matola abaki? Yaani kwa nini abaki? Okay, mwalimu Mkundo amesema anamtaka Matola abaki. Atavumilia changamoto ambazo zimewahi kutajwa na makocha waliopita kuhusu Matola? Atavumilia? Maana isije ikawa pia kumbakisha wewe ndo kwa sababu ya yeye kuondolewa Simba. Umeelewa vizuri? Ndio maana nasema watafute mwalimu mwingine msaidizi, hata mkiwa wasaidizi watatu. Yanga wana kocha mkuu, wana kocha msaidizi, lakini hakuna mzao hata huyu, hata mmoja. Wote ni wa nje. Unajua ni kwa nini? Hawataki fitina. Wanataka kuchapa kazi. Na ndio maana Yanga inafanikiwa. Ama kocha wetu wengine hawa wanakuaga na shida shida ndogo ndogo hizi, changamoto ndogo ndogo ambazo wanaziletaga, ambazo zinawezaga hiyo mivurugano.
Makocha wazawa sasa.
Sasa ili kuondoa hizo fitna ndogo ndogo, watafute namna ya kutafuta benchi la ufundi ambao limekamilika kutoka nje. Ili sasa tujue baadaye tujue sasa kwamba shida ni Matola au shida ni viongozi. Kwa sababu Matola akiwepo pale, Simba ikifanya vibaya inaonekana shida ni yeye. Sasa ili tusimlaumu Matola bila sababu za msingi, atoke Simba, walete mwalimu mwingine wa kigeni, alafu tuone je, Simba ikifanya vibaya tutatazama shida itakuwa ni kwa walimu hawa ama shida itakuwa ni kwa viongozi. Tusimtazame Matola kama Matola, kwa sababu timu ikifanya vibaya cha kwanza ni Matola. Sasa tushachoka kumpa watu kupokea lawama za Matola kila siku, tushachoka kupokea lawama za Matola kila siku. Tunahitaji kupata maingizo, tunahitaji kupata watu wengine wapya ambao tutapokea pia malalamiko yao kutoka kwa wadau mbalimbali na mashabiki na wanachama wa Simba. Umeelewa eh? Hiyo itamsaidia pia naye kwenye karia yake. Nikisema hivi simaanishi kwamba Matola ni mnafiki, no. Ila mpira wetu watu wanatengenezeana fitna. Hata leo Matola sometimes anatajwa kwa sababu ya nini? Kufukia madhaifu ya viongozi fulani. Ndio maana saa zingine anafanyaje? Anatajwa. Yes.
Wewe ni mchambuzi wa soka nchini Alex Ngereza, umemsikia hapa kwa uzuri kabisa. Ameongelea kwa kina kile ambacho amekifanya jana Taifa Stars, lakini pia amegusia kile ambacho kinaendelea sasa hivi Simba Sport Club, usajili ambazo wanazifanya, nafasi ya golikipa, lakini pia amegusia hapa kuhusiana na Singida Black Stars. Ameongelea vitu hivyo kwa uzuri kabisa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nilikuwa na director Moji.